So game week 32 in the English Premier League produced 35 goals. And in the Kenyan Premier League, we had 20 goals. Think about La Liga, 16 goals went behind the net. And yes, it was an unpredictable kind of a week, but one which the gentlemen who produced their slips knew how well to go, and they knew what exactly ought to have been done. This weekend, again, it will be a different extravaganza altogether, one which, as always, we will try as much as possible to dissect and tell you how well you will be able to follow that money. But at the same time, we will be able to laugh because Mbwata Mbwata, again, we have a king of that tag. Who is it and who is that? We will be able at this particular time to tell you that in much more details. And now today, Robinson Okenye is not in studio with us. Maybe, just maybe, we might be able to get him a little bit later. But Hassan Juma, it promises to be a different one, but at the same time, Mbwata Mbwata, the weekend that passed, Robinson Okenye took that title.
Angalia, si kila siku itakuwa ni mbwata mbwata mbwata. Kuna baadhi yetu ambao kuna ule uweledi. Mimi kwa muda nimekuwa nikisema ligi ya Uingereza farasi ni watatu, Arsenal, Liverpool, Manchester City. Lakini baada ya kichapo hapo jana nyumbani Anfield, Liverpool. Sasa ukimsikia kocha Jurgen Klopp kanyeshewa, hana sauti, ukiongea naye yashikatama tu. Mimi nahisi kwamba farasi si watatu. Farasi si watatu. Mbona nampigia upatu Manchester City? Manake mambo bado. Ligi kuu ya Uingereza hii weekend kuna baadhi ya vigogo ambao wataambulia patupu. Tuangazie mechi ambazo tutazipigia upatu katika mdahalo hii leo, The Weekend Slip. Mosea, unaonaje? The Weekend Slip, tunaangazia mechi hizi 10, the Magic 10 matches, au sio? Wanabenki KCB dhidi ya Police FC, Posta Rangers dhidi ya AFC Leopards, Tusker FC dhidi ya Talanta FC, Newcastle United dhidi ya Tottenham Hotspur, Bournemouth dhidi ya Manchester United, Arsenal dhidi ya Aston Villa, RB Leipzig ni ligi ya Ujerumani ya Bundesliga, RB Leipzig dhidi ya Wolfsburg, Bayer Leverkusen ambao wamejongea kutoa mwanamwali wa ligi ya Ujerumani ya Bundesliga. Bayer Leverkusen watakuwa kwa nyumbani, hawajapoteza dhidi ya Bremen, Atletico Bilbao dhidi ya Villarreal na ligi ya Italia Napoli dhidi ya Frosinone. Hii the Magic 10 matches. Hapa ndio tunaangazia hii leo Weekend Slip, au sio? Sema nasi #TheFootballSlip. Mimi nipo katika mitandao ya kijamii @HassanJuma, @MosesWahisi. Robinson Okenye ni R_Okenye. Moses Wahisi.
Wanasema isifue mvua imemnyea. Na najua Hassan Juma imemnyea kwa muda na kwa muda, na najua Robinson Okenye pia mambo yake imekuwa tu ni pale hivyo kuvuta na kuvuta na kuvuta. Mbwata Mbwata is a tag that we'll be calling Robinson Okenye until the day that he will be able to lead. We'll be able to sample it out. I know how well we were able to perform last week, but I know the gentlemen are here. Stephen Mkangai.
Yes.
Kwako imekuwa ni mpira udunda.
Mpira udunda
Alafu nimesikia tena unasema Manchester United is the biggest team in the world.
na and some parts of heaven ni timu ambayo imeonewa kama mechi mbili zilizopita, kama si penalty ilikuwa inatoka na alama zote sita dhidi ya Chelsea, dhidi ya Liverpool, kama si penalty.
Some parts of heaven.
Hata kule kwa Arsenal kama si kuibiwa kunyima penalty ilikuwa ni 3 points. So nafikiri kwamba we talk about Manchester United, the biggest team in the whole world and some parts of heaven. Hivi sasa tayari uko na FA na hiyo inaelekea na top 4. Imekuwa weekend ya mambo mengi, tumeangalia mambo ya ajabu, lakini hii pia itakuwa weekend ya
Vioja na viroja. Tumzungumzie Roja basi. Anasema vioja na viroja. I don't know which part of this vioja na viroja Shitemi you'll be playing, because I think you are already a marked person when we head to this weekend.
I'm already a topic of discussion. That's quite interesting. But now, talking about Manchester, I don't know whom is to blame because actually it's so sad that Manchester have lost A possible like 7 points in the last 3 games. That's after the 80th minute. They have been conceding. I don't know if it's because of lost concentration or because of inexperience or because of maybe just being maybe lazy. That's complacency. But you know, that's football. Like Makangi has already said that indeed they're already celebrating. Maybe they have already won a title that haven't already seen. But it is a big weekend, a chance for them to bounce back, but it's not going to be a walk in the park, bearing in mind that indeed where they are heading to this weekend, they were beaten at Old Trafford.
They were beaten at Old Trafford. And yes, I know when we think about what exactly happened last weekend, we'll be able to actually look at the slips and see how well we're able to fare. But before that, I know this week has already started with a bang, a number of disappointments.